Mtangazaji Diva the Boss amesema kwamba hakai kinyonge na hicho ameendelea kukiendeleza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa siku ya jana akiwa na share vitu vyake tofauti tofauti akiwa anaivaa Wasafi na watangazaji wake. Suma Mnazaleti kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika Diva anashambulia huku anatagi na matajiri kama backup. Akaandika moto aliouwasha Juma Lokole leo nilijua tu tutasikia mengi kwa Kato. Sasa alivyoandika hivi Diva the Boss hakupenda. Kwa hiyo Diva the Boss kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kushusha file la kwake Suma Mnazaleti, kwa sababu utakumbuka hapa nyuma kidogo Suma Mnazaleti na Diva the Boss walikuwa wakiwasiliana wakiitana baby na nini, utani wa hapa na pale. Sasa Diva the Boss akaamua kuanika kitu ambacho amewahi kukifanya Suma Mnazaleti. Suma Mnazaleti aliwahi kumsifia tajiri Lugumi. Alimsifia kweli kweli na kumzungumzia kama mtu mwenye roho nzuri na nini, mambo kibao alimsifia. Sasa akachukua ile link akamtupia Diva the Boss. Diva the Boss utakumbuka amewahi kuzungumza mara kibao ama amewahi kushare mara kibao kwenye page yake ya Instagram kwamba Lugumi ni kaka yake ambaye amemsaidia kwa mambo mengi kweli kweli, na hata kwenye sakata hili anasema kwamba Lugumi alimsaidia kipindi ambapo aliunguliwa vitu, yani nyumba ilivyoungua na nini, mambo kibao, kipindi hana fedha alimsaidia kulipa apartment, mambo kibao amezungumzia kuhusiana na Lugumi. Kwa hiyo sasa Suma Mnazaleti akamtumia link Diva the Boss na kumwambia Diva, salama mtoto mzuri, Suma hapa ebana, nimefanya kitu kwa ajili ya line yako, nikasema wewe ndo mtu pekee unayeweza kumfanya aone hii, hakuna mwingine hapa mjini, simamia hilo mama. Sasa Diva the Boss ndo anavujisha SMS hizi za kwake Suma Mnazaleti akiwa amemtafuta Suma. Amemtafuta bana, fanya hili jambo kwa line yako na vitu kama hivyo. Sasa Diva the Boss yeye akamjibu, line yangu ipi? Ninazo nyingi. Akamwambia kwenye picha hapo Lugumi. Sasa Diva akamjibu, ni kakaangu, sio line yangu, nitamtumia. Akamwambia anakukubali sana yule, sinaonaga ukiwa naye. Umeona? So huyo ni Suma Mnazaleti amemjibu hapo Diva the Boss kwa kile ambacho Diva amekishare, kama ambavyo unaona hapa nimekuwekea. Diva the Boss ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, Suma najua we chawa, ila ishi kwa kumbukumbu kijana. Juzi juzi tu, hakuna hata mwezi. Mimi I always keep the receipt. Ulitaka nimpe Lugumi video yako unamsifia ili uwe unaokota, sio wewe, ila uwe unaokota, maana hali tete. Na ulipiga na simu, ulikuwa unataka kabisa kumwomba hela, au sio wewe? Nikakwambia sawa, lakini mkija mtandaoni mnakuja nionekane mbaya, wakati nawasaidiaga sana watu hawanaga wema hii nchi, ka hata aibu hamna. Kwamba sasa Diva ndo ameandika kwamba yani anasaidia watu, lakini wakija mitandaoni wanataka yeye aonekane mbaya. Kwa hiyo comment zikawa ni nyingi sana kuhusiana na swala hili la Suma Mnazaleti. Picha imewekwa hapo, watu wanaandika da, nimeona hapa Kuki amecheka, Idi Santos mwenyewe amecheka, ameandika da. Nimeona hapa Mr. Mwanya ameandika na namba ya mchambuzi ipo, msalimieni kwa sababu pia namba ya Suma Mnazaleti iliachwa hapa wazi wazi. Comment ni nyingi sana. Huyu anasema jamani, hadi kwa tajiri unawaunganisha ili waokote na bado wanakusemaga watu wabaya nyie. Mwingine anasema dada hapo nikose bando tuna wifi na vitu kama hivyo, kwa sababu amekuwa akiposti mikeka tofauti tofauti na watu wamekuwa wakicheka kweli kweli, wengine wakifurahi kwa sababu ndo wanapata hapo umbea. Sasa Suma Mnazaleti hajakaa kimya, naye pia amekuja kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hajakaa kimya, ameamua kujibu. Amekuja kujibu na kuandika zile sifa zote yule dada mtangazaji Kato alizokuwa anampa bosi wake Diamond Platnumz. Mara bosi wake anampa hela za kodi, mara kampa sijui hela za nini, kila wakati alikuwa anamshukuru. Leo amesahau yote. Sasa mwambieni na yule bilionea awe makini na yeye. Yule dada kuna siku ataposti screenshot zake au voice note zake, dishi likiyumba tu chenga zinatokea. Akaendelea kwa kusema watu wa karibu wa bilionea aliyepostiwa na dada AI, mwambieni awe makini naye, kuna siku tutaona chati zake huku Instagram dada AI dish. Huwezi kusema unampenda Diamond Platnumz huku unatukana taasisi yake. Huwezi kusema unamkubali Diamond Platnumz huku unatukana wafanyakazi wake na ofisi yake. Hiyo ni Kato Mablanga. Sijui anamaanisha nini akisema Kato Mablanga. Mwingine akaendelea kwa kusema kiufupi, yule dada ana jambo jema, bilionea akijikanyaga tu naye kaisha. Bibi AI, tunakuomba ukae mbali na taasisi ya Diamond Platnumz. Ofisi yoyote itakayomchukua yule mtangazaji imeingia beef na mimi.
Huyo ni Suma Mnazaleti ameandika hivyo muda si mrefu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mwanzoni alisema kwa kile ambacho Diva amekifanya kuweka namba yake amepata usumbufu mkubwa sana. Amesema atakilipia kwa kile ambacho atakifanya. Sasa na posti ambayo imefuata ndo hii hapa. Lakini kwa upande mwingine tena Suma Mnazaleti akaposti screenshot ya kile ambacho alikuwa akimzungumzia Lugumi. Lugumi alikuja pale akaweka mikono ya kushukuru na Suma Mnazaleti akaweka na emoji ya kushukuru. Lugumi pia alikuja akaweka na makopa kopa pale kwa kile ambacho kimezungumziwa na Suma Mnazaleti. Alimsifia kweli kweli, kama umeshai kuona posti hiyo ya Suma Mnazaleti. Suma akaandika, tajiri bilionea mwenyewe hana hata noma. Si mnaona kitambo aliverify mchongo. Sema yule bibi AI anapagawa sio bure. Karudisha mambo ya kitambo sana. Kuforward linki tu ikawa shida. Aliambiwa mtumie linki tajiri, akaona deal na roho mbaya yake. Matokeo yake mara pub bilionea akaona posti yeye mwenyewe, ikawa watu wewe mchongo ukatiki. Suma Mnazaleti huyo pia naye anaonyesha kwamba Lugumi alikutana na posti yake yeye mwenyewe baada ya kumwambia Diva atume link. Sasa Diva naye akajibu. Tumalizie hili swala la Suma Mnazaleti pamoja na Diva the Boss kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea. Diva amesema hawi mnyonge, ataendelea kuwavaa wale wote ambao wanamvaa. Sasa Diva hapa akamposti kabisa Suma Mnazaleti na kuandika, nilipiga simu na kumwambia alike kwako na kucomment, na ushahidi ninao ndugu Suma Mnazaleti. Kama akakwambia anijui ama una ushahidi mi nitaonyesha, ananijua vizuri, I keep receipt. Na amekuwa akisema hivyo kwamba huwa anahifadhi. Kwa hiyo kama wewe unakuwa unawasiliana naye kuna vitu unavisema jua anatunza. Akaendelea kwa kusema iko hivi, believe wewe na wenzio mnaweza ishi bila Diva, yani mimi ni kiki, ndio maana mnahangaika. Kingine, I don't need TV or radio to be talked about. Page yangu yenyewe ni CNN. Alafu mi na nyie nimewazidi usomi, akili and so many things I don't to survive. Sasa iko hivi, nilimpigia simu na kutuma linki hiyo. Usiyoyajua ni kama usiku wa giza. Me I show receipt with fact. Siyaongei ovyo, naonyesha na ushahidi. Wanaume wazima mnahangaika na Diva, hamna aibu. Yaani mimi ukitaka kunifedhehesha na nitakufedhehesha mara mbili zaidi, sababu nina ushahidi wa wazi. Yani I go deep tena very deep. You heard kwamba umeipata ama umeisikia hiyo. Kwa hiyo huyo ni Diva the Boss pia amemaliza hivyo kwa Suma Mnazaleti baada ya kuonyesha kwamba bana mchongo ni bosi mwenyewe alikutana nao na nini na nini. Sijamwona tena Suma Mnazaleti akijibu. Kwa hiyo Diva the Boss amekuwa akiendeleza kile ambacho alisema atakifanya kwa yoyote yule ambaye atamvaa, na kwamba kipindi hichi yeye sio mnyonge. Bado jambo ni kubwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni yeye kusema kwamba ameondoka Wasafi, anachotaka ni pesa zake anazodai kuanzia Disemba mwaka jana ambazo hajalipwa, lakini pia mafao yake kule NSSF. Wewe maoni yako ni yapi? Aweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.